Kuwepo baba fulani, mbona ibadani leo hajakuwepo? Mbona sijamuona kaka fulani? Mbona sijamuona dada fulani? Kwa sababu ndani ya moyo wake umeweka alama. Halo, halo, Bwana asifiwe. Mchungaji hawezi kukosa amani tu asipokuona bure. Lazima kuna kitu, kuna alama umeweka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe.
7 mstari wa 6.
Ndio.
Lakini Mungu mwenye kuwafariji
Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge
wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito.
alitufariji kwa kuja kwake Tito. Haleluya! Sikiliza, Biblia inasema lakini Mungu mwenye kuwafariji watu alitufariji kwa kuja kwake Tito. Kumbe Tito alikuwa faraja kwa maisha ya Paulo. Naomba uwe faraja kwa mchungaji wako. Akikuona moyo wako ufarijike, akikuona aseme afadhali nimekuona. Haleluya, haleluya. Aseme nimekuona, moyo wangu ukafarijika, maana nilikuwa sina vocha, kwa kukuona nimefarijika, najua vocha nitapata. Kwa kukuona gari yangu ilikuwa haina mafuta, nilipokuona moyo wangu umefarijika, maana nimejua mafuta nitapata. Paulo anahadisia kwamba Mungu mwenye kuwafariji watumishi wake, Mungu mwenye kufariji wachungaji, Mungu mwenye kufariji watumishi wa Bwana. Nilipomuona Tito, moyo wangu ulifarijika, ambapo kweli Tito alikuwa faraja kwa mchungaji wake Paulo. Naomba jioni ya leo uwe faraja kwa mchungaji wako. Mchungaji wako akikuona aione faraja, akiona namba yako inaita kwa simu yake aione faraja, maana wewe ni Tito, yaani faraja kwa Paulo. Haujui tu, lakini kuna watu ukiona kuongezea siri za wachungaji, inaweza ikaita na akabaki kuendelea kumuomba Mungu kama alikuwa anaomba, kwa sababu siku zote simu yako unamwambia changamoto unazopitia, matatizo unayokumbana nayo. Na Biblia hakuna sehemu imesema mshirikishe mchungaji matatizo na changamoto zako. Biblia inasema mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake mema yote, sio mabaya. Mabaya pambana nayo mwenyewe, changamoto pambana nazo, lakini mchungaji wako mshirikishe mema, mshirikishe mazuri, mshirikishe yale mema tu. Labda niwe nasoma Biblia ikiwa imekaa hivi, lakini Biblia inasema mwanafunzi amshirikishe mkufunzi ama mwalimu wake mema yote, sio mabaya. Wewe wakati ujauzito unakusumbua, wakati unapelekwa leba, unampigia mchungaji simu, baba, naomba usimame na mimi, naomba uniombee, uchungu umenianza na napelekwa leba. Mtumishi wa Mungu anaomba, Mungu msaidie, nini nini, mpaka umeenda leba, umejifungua vizuri. Ila huyo mtoto alipokuwa anafanyiwa birthday, kuna keki na kuna soda, simu upigi kwa mtumishi wa Mungu. Ila wakati anaumwa unakuwa mtu wa kwanza kumwambia. Wakati wa keki, wakati wa birthday, mbona humuiti ukamwambia yule mwanangu tuliyemwombea tukaenda leba tukarudi salama, sasa leo ni siku ya birthday yake. Hata kama utafika mtumishi wa Mungu, kuna bodaboda nimemwagiza kuletee keki. Mbona hayo hayafanyiki? Ila kiume unamshirikisha. Ulipokuwa unaenda leba ulimshirikisha. Birthday mbona hamtushirikishi? Mbona hatuoni keki? Bwana asifiwe. Wakati ana graduate mbona hutushirikishi? Lakini wakati anaingia kwa exam.
Wa watu unaujua mwenyewe. Ila siku ana graduate, mchungaji anaambulia picha za hongera na nini na nini, humshirikishi. Sasa kuanzia leo mshirikishe mema. Halo, uwe faraja mtumishi wa Mungu. Akikuona moyo wako ufarijike, asije akakuona moyo wako ukashinyaa na ukanyong'onyea. Maana kila mkimwona unamwambia mchungaji nadaiwa kodi. Kweli uongo? Bwana asifiwe.
Pili sura ya 8 na mstari wa 23.
Ndio.
Basi mtu akitaka habari za Tito,
Basi mtu akitaka habari za Tito,
yeye ni mshirika wangu
yeye ni mshirika wangu
na mtendakazi pamoja nami
na mtendakazi pamoja nami
kwa ajili yenu.
kwa ajili yenu. Halo, ishia hapo.
Amen.
Paulo kwa ujasiri kabisa anasema kama kuna mtu anahitaji kujua habari za Tito, haniulize mimi, nami nitamwambia kuwa Tito ni mshirika wangu, lakini sio mshirika wangu tu, ni mtenda kazi pamoja na mimi. Kuna kitu hamuelewi, nikiweke wazi kwenu. Huyu sio Tito anayeongea kuwa mimi ni mshirika wa Mwasulama. Hapana. Mwasulama ndiye anashuhudia kwa habari ya Tito kuwa Tito ni mshirika wangu. Kwanza, cha pili, sio mshirika tu, ni mtendakazi pamoja na mimi, akiwa na maana kwamba kwa miradi anachangia, sadaka yake naiona, fungu la kumi yake naiona, sadaka za upendo naziona. Hivi wewe mchungaji anaweza akashuhudia kweli wewe ni mshirika wake? Unaelewa maana ya mshirika lakini? Au nikueleze kwa Kiswahili rahisi tu. Mshirika ni yule anashiriki. Sasa wewe sio mshirika hapa kama ushiriki mambo ya hapa. Amen. Wewe ni mpita njia. Wewe ni mgeni, mtu akuja kukutembelea tu na unaondoka. Halo. Kanisani, kila kanisa ina makundi yale, makundi manne. Laiti ningekuwa nafundisha mambo ya uongozi. Kuna wapita njia, kuna makutano, kuna washirika na kuna wana. Paulo anamtambulisha Timotheo kuwa mwana. Sio kwamba amemzaa kimwili, hapana. Alimzaa kwa imani, kwa Injili. Na ndio sababu anasema Timotheo mwanangu. Mchungaji anaweza kuwa hajakuzaa kimwili, lakini kwa imani amekuzaa. Kwa hiyo wewe ni mwanaye. Na mchungaji hawezi kuwa na ujasiri wa kukutambulisha kuwa mwana kama hajaona wana ndani yako, kama hujatambua kuwa yeye ni baba kwako.
Familia yako yake iko salama. Unanielewa? I wish ningekuwa nafundisha habari za baba. Nina baba aina 10 za baba. Baba wa kwanza ni aliyekuzaa kiroho, baba wa pili aliyekuzaa kimwili, baba wa tatu ni yule ambaye unamuita baba mkwe au mama mkwe. Baba wa tatu ni baba wa dhehebu, kama vile unasema Lupama bishop wako, huyo naye ni baba. Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Lakini tunaye baba ambaye labda ulifiwa na baba yako mzazi au nini, kunainuka, Mungu huwa anakupa baba mlezi. Lakini mtu anaitwa baba kwa maisha ya mtu ni mtu wa muhimu mno. Usikae hapo ukakaa kama yatima wakati Mungu amekupa baba. Mtambue kwa maisha yako, mshirikishe mema. Halo, halo, hata kama sio fungu la kumi, pita tu mwambie mama, nimepita, nimekuja. Anakuombea baraka kwa Mungu. Haleluya. Mwanzo 27 inasemaje? Mungu anamwambia wale watoto wake, Isaka anamwambia nenda ukawinde ukampate mnyama ule upendaye, uje unitengezee supu ninywe, moyo wangu furahi, ukumbariki. Moyo wa mtumishi wa Mungu kukubariki, lazima moyo hufurahi. Baraka zitoke kinywa, baraka hutoka ndani ya moyo. Baada ya kunywa supu yako, baada ya kula mawindo yako, akigeuka anakubariki. Maana Isaka anamwambia Esau na Yakobo anamwambia Esau kwamba nenda ukawinde ukamkamate mnyama uje unitengezee supu namna nipendavyo, nikinywa ile supu moyo wangu ukifurahi, nitakubariki. Pakufurahishe moyo wa baba yako, moyo wake ukifurahi, unafurahi kutokana na mawindo yako. Unapoenda kazini unaenda kuwinda, unapoenda kwa biashara zako unaenda kuwinda. Baada ya mawindo yako, sehemu pita na paja kwa baba yako, akinywa supu, moyo wake ukifurahi, anakubariki, maana baraka hutoka ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba ukae. Paulo anasema hivi, kwa habari za Tito asiulizwe mtu mwingine, niulizwe mimi, kwa sababu Tito namjua kuwa ni mshirika wangu. Halo, na sio mshirika tu, ni mtendakazi pamoja na mimi. Naomba hapa usiwe mshirika tu, lakini uwe mtendakazi pamoja na mtumishi wa Mungu. Lakini pia mtumishi wa Mungu akutambue kuwa wewe ni mshirika hapa. Kama nakala za wanaolipa fungu la kumi jina lako halipo, wewe si mshirika hapa.
Sawa.
Samahani mchungaji, labda anachukua mamlaka ambayo sio ya kwako.
Ah, ni sawa kabisa. Yaani tuko.
Wewe ni mshirika hapa vipi wakati jina lako kwenye rekodi ya wale wanaotoa fungu la kumi utoe fungu la kumi? Kwa hiyo unatoa fungu la kumi wapi? Nani anakula mawindo yako? Unategemea vipi ubarikiwe? Kwa sababu baraka za mwana hutoka kwa baba. Na baba naye anabariki vipi? Baada ya kuwa amekula mawindo yako na moyo wako umefurahi, ndio anakubariki. Bwana asifiwe. Moyo hauwezi ukatamka baraka kama haujaufurahisha. Mimi hivi nafunga safari mwezi wa 8 naenda nyumbani. Hivi nimeanza kujiandaa, natokea vipi kwa baba yangu?